Majina naitwa Shauri Emmanuel Yombayomba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Maili Moja B. Huko nyuma miezi miwili mitatu iliyopita, nilipokea barua kutoka kwenye ofisi ya chama kata kwa ajili ya kuomba wadau mbalimbali kwa ajili ya kusupport ujenzi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tangini. Kwa sababu ya mahusiano mazuri, mimi nilipokea ile barua ili kuweza kupeleka kwa mdau wangu ambaye yuko katika mtaa wangu wa Maili Moja B. Mdau huyo sio mwingine bali ni kampuni ya KM General Enterprises ambayo inadili na usambazaji na uuzaji wa vyuma chakavu na upo katika kata hii ya Tangini. Basi leo hii nimeongozana na timu hii ya KM ambayo ni makamu mkurugenzi. Basi yeye leo atakuja kusema kile ambacho mlikiomba katika kampuni yake kama support ya ujenzi. KM ni mdau mkubwa sana ndani ya mtaa wangu wa Maili Moja B na kata nzima. Imekuwa support kubwa sana kwangu. Mambo mengi ninapokuwa nikiwaomba wana support, watoto yatima, wazee wamekuwa wakiwa support na ujenzi mbalimbali katika ofisi yangu serikali mtaa pia nao walini support katika ujenzi. Leo hii tupo katika ofisi ya kata ya CCM kwa ajili nao pia kutoa mchango pia kwa ajili ya ujenzi huu. Kwa hiyo yale ambayo mliyaomba basi mkurugenzi atayazungumza hapa kwa ajili ya ujenzi huu wa ofisi ya kata hii ya Tangini ya CCM. Basi baada ya kusema maneno hayo, nimkaribishe basi mkurugenzi msaidizi wa KM ili aweze sasa kuongea maneno machache, kutusalimia na baadaye basi aseme kile ambacho kimetuleta hapa.
Jina naitwa Martha Jackson Bulemela, ni mkurugenzi msaidizi wa kampuni ya KM ambayo tunanunua na kuuza chuma chakavu. Pia sisi tunauza vifaa vya ujenzi. Tulipokea wito, tulipokea taarifa kwa mwenyekiti, alikuwa na jambo lake kuhusu kujenga ofisi za CCM mtaa huu. Kwa vile mwenyekiti ni mdau wetu, huwa tunashirikiana kwenye mambo mbalimbali, tukaona tusapoti kitu ambacho anakifanya. Sisi kama kampuni ya KM tutachangia mchanga fuso moja. Hiyo tumeleta kama demo kwa sababu vitu vingine vitakuja. Tutachangia mchanga fuso moja. Pia tutachangia mbao za 1 by 10 ametuomba. Pia tutachangia nondo pisi 40 za milimita 12. Pia tutachangia misumari nchi 3 kilo 10 na mchanga fuso moja. Na pia tutatoa binding wire na vitu vingine ambavyo atakuwa akihitaji mwenyekiti, tutazidi kuwasiliana kwa vile sisi ni wadau wake.
Naitwa Sofia Abdalla Mtase, katibu wa CCM kata ya Tangini. Ndugu mkurugenzi wa KM, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Kama mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa wa Maili Moja B, Shauri Yombayomba, tuliweza kuwasilisha barua yetu kwa miezi michache iliyokuwa imepita, lakini na nyinyi hamkutaka kumuunga mkono mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa, pia mkathamini chama kipo ndani ya Tangini. Kwa hilo kwanza tunajivunia. Lakini pia hamkutuacha baada ya kuona ile barua yetu imekuja na tunahitaji nini. Mlitupa ahadi ya kuleta vile vifaa, lakini Mungu naye akaleta ishani yake, mvua ikaanguka, tukasema kupitia na hali hii ngoja tusimame kwanza. Lakini kadri siku zinavyoenda, basi Mwenyezi Mungu leo ndo akasema ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki kwa kuja kutukabidhi hivi vitu. Yaani mimi niseme sina cha kusema, lakini Mwenyezi Mungu wadau wa KM, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa kwa hiki kitu mlichokifanya ni kikubwa sana. Lakini sambamba na hilo, mmesema kwamba tutakapohitaji tena hamwezi kutuacha kushirikiana na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa Maili Moja B. Na sisi tunasema bado tuna uhitaji mkubwa. Jengo letu lina takriban milioni 60 mpaka likamilike, ambalo mnaliona liko hapa nyuma yenu. Jengo hili mnapoona pale gharama zilizokwenda hapo mpaka sasa hivi tuna takriban milioni 7 na pointi zake, lakini katika milioni 60 bado tuko chini. Lakini kwa hiki mlichokileta ni kitu kikubwa mno. Yaani hivi mlivyovileta tayari tunaenda kufunga mkanda. Mungu atupe nini? Lakini na sisi tunasema kutokana na wewe kaimu mkurugenzi na mkurugenzi mwenyewe, basi sina mengi sana ya kuongea zaidi ya shukrani.
ziwafikie wote ambao wahusika wa Tangini. Na kwa upande mwingine tuseme hapa mnapotuona tulipo, baada ya kufunga mkanda tunahitaji tofali takriban zisizopungua 7,000 ili tuweze kupandisha jengo letu. Kwa hiyo ukiwa kama mdau wa Tangini, kwa kutambua chama kipo na sisi tunajivunia kupitia nyinyi, tuseme sana asanteni sana na Mungu awabariki sana na karibuni tena na tena. Tukija kupiga magoti msituache. Asanteni sana.
Majina naitwa Jeremia Komba. Kipekee ni washukuru kampuni ya KM kwa ushirikiano wenu mkubwa kwetu. Bado uhitaji ni mkubwa. Nyinyi ni sehemu katika chama chetu cha Mapinduzi kata Tangini, lakini nyinyi mna wadau wengine ambao ni marafiki zenu. Basi tupelekee ujumbe kwamba hapa uhitaji ni mkubwa sana. Jengo hili bila ushirikiano wa wadau na ndani ya chama na nje ya chama hatuwezi kufanikiwa. Niombe kila mmoja aguswe kwa namna moja au nyingine, makampuni kwa makampuni, chama rafiki ni chama, kampuni rafiki ni kampuni mwenzake. Kwa hiyo tupelekee ujumbe kwa wenzenu, tuomba support yenu kubwa. Kule nyumbani kwangu kuna jambo lipo linatusumbua la jengo la chama, uhitaji ni mkubwa. Basi niombe sana, ushirikiano ni mkubwa na tuwashukuru sana. Mungu ni mwema, azidi kuwabariki na kuwakirimia mnapopata zaidi, na sisi mtukumbuke. CCM oye!
Jina naitwa Yohana Damas Mwananjela. Kwa niaba ya kina mama wote wa kata ya Tangini, tunatoa shukrani kubwa kwa hii kampuni TMA KMA. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa maombi, kwa mapaji mlioyaleta mbele yetu. Mungu awazidishie baraka ili tuzidi kuunemesha hii Tangini yetu kwa kuliona kwamba Tangini inatakiwa iendelee. Basi tunaomba maendeleo hayo yawepo kupitia mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Tunashukuru sana, Mungu ambariki pia mwenyekiti wetu kuliona hili na nyinyi mkatambua kwamba mko pamoja na yeye. Basi ili gurudumu liendeleze, ili tufikishe mwisho mpaka mwisho wa dahali, ili ofisi yetu ifike mwisho. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Namshukuru kampuni, Uswahili sio mwingi, ilikuwa tu muda ufike tu, mambo ni mengi na ametuletea. Na kama alivyosema viongozi wetu wa chama wanavyosema kwamba chama kijengwi na mtu mmoja. Chama kinajengwa na wadau na wanachama wote kwa ujumla. Hii falsafa huko nyuma kwamba mpaka ashikilie mtu mmoja tu ndo ajenge yeye, hapana. Musa Mansuri ametuletea, mbunge Koka katuletea, leo KM nao analeta. Nadhani rekodi zinajionyesha kila mtu mchango wake alivyotoa. Ila tuombee dua, situchoke, walichotuletea hiki, kama mambo mengine bado yapo watuletee. Si ndio katu kifika mwezi wa tatu kama tunavyosema, sasa tunataka tujadili majina, tusijadili baa. Majina ya chama yanajadiliwa ofisini. Kwa hiyo mwezi wa tatu tunaanza kujadili majina hapa. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hayo, na ngoja.
Kama katibu wa WT kata ya Tangini, tunashukuru kwa tulivyovipokea na tunaendelea kuwaomba wadau wengine na wengine wanapopata muda waje watutembelee. Ujenzi wetu ni bado kabisa, ila kulikofikia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni na karibuni wengine, bado jengo letu ni kubwa sana kwa hapa tulipofikia. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asante.